Wao vibonge, wanaojifanya vibonge. Mbona ukitembea kidogo wana hema na unene ni mali?
O jamani, huyo o jamani, nimezoea uswahilini
Mitumbo kaa pipa.
Ndo haya, na mwingine dada yangu bado ana dukuduku mwingine.
Masaki nkafanye wakati mtaani kwetu kuna watu hawana tadini au ning'oi.
Jamani, Uswahilini bwana kuna
O mama au nitoi
Ungekuwa unene mali, Wema
ehe,
uswahilini au ning'oi.
Sepetu
dada
O
angepunguza mwili.
na huyu nayo bado ehe, na wewe je?
mama au nitoi mtaani kwetu au ning'oi. O mama au nitoi uswahilini au ning'oi. O mama au nitoi.
Na wale waliokuwa wanakuambia wewe ulikuwa unataka kwa sasa hivi limepungua, hebu waoneshe kwa matako unalo. Waoneshe. Kameramani, waoneshe. Hem, njoo dadangu, njoo njoo. Njoo njoo dadangu. Njoo njoo. Njoo.
Mmeloga.
Dada yangu huyu hapa huyu. Kameramani, hebu mzumu. Tako ili hapa. Hebu waoneshe, waoneshe.
Liko live hili hapa.
Umeona?
Hivyo vidonge tuendelee kumeza, maana ananitangazia na meza vidonge, mbona nimekonda sana.
Muoneshe tena, waoneshe.
Hili hapo.
Tako lipo ili hapo mlo.
Mimi vidonge simezi na kukonda nimekonda kutoka na mwili wangu wa mapenzi. Na wao vibonge, kama vibonge ungekuwa mali ungekuwa na hema ovyo kata kutembea.
Kwanza sasa hivi watu wanene hawatakiwi, wanatakiwa watu wembamba. Wazungu wenyewe wanataka watu wembamba kama sie.
Sema oi,
Kila mtu unaambiwa fanya diet dada.
Jamani, watu wanene sasa hivi hawatakiwi.
hawatakiwi.
Hawatakiwi, tunatakiwa modo.
Mwenye kakonda inahusu, mbona mna hema kama nini?
Jamani, hatari. Watu wanene sasa hivi hawataki, watu wanene
Wana matumbo kwa wajawazito.
yaani huo ni huyo mtu mmoja. Yaani na huyo kuna huyo mtu anahisi hata huyu. Huyu naye kaingiliwa na huyo shetani.
Acheni na maisha yetu.
Maana huyu kakaa kavumilia. Kaua bora aje naye aongea kwake.
Acheni na maisha yetu na wembamba wetu. Wembamba ndo habari ya mjini.
Sasa
Wembamba ndo habari ya mjini. Punguzeni vitambi na nyie.
bora tunasema wengi ni vitambi. Kumbe vitambi havitakiwi sasa hivi.
Nini tusema na wembamba wetu na miti mikavu yetu? Hamjui kama wembamba ndo mwili wa mapenzi, kila staili unawekwa.
Jamani. Hatari na ruhusu. Wembamba ndo mwili wa mapenzi, kila staili unawekwa.
Afu bashi yangu anafagilia wembamba hatari. Mwanamke mbonge bwana wangu ampendi. Yaani hapendi kwa sababu anakwambia ladha hana. Alafu mimi ndo ananipenda kwa sababu ananibinua binua.
Watu wanabaruza jamani, watu wanabaruza. Watu wanabaruza. Jamani. Haya.
Hali ndo hizo, tulikuwa wengine tutaki kuongea, leo tumeongea.
Mwingine nani?
Tumechoka.
Nani ambaye hajabaruza anataka kubaruza?
Tumechoka. Tumechoka.
Asiyebaruza anataka kubaruza nani?
Vumilia mpaka unachoka, mpaka unashinda, mtu anakukaa kooni.
Mpaka unaongea.
Kama unakula kwake, kitu gani? Mukome. Na mkoma.
Tena mkome hasa watu wa Kiburugwa, mkome.
Haya jamani. Tumeshamaliza jamani. Nadhani kumbe mamangu anauza ndundu.
Hizo ndundu zenu mnazotuletea.
Mama yangu njoo, mamangu.
Ndundu wanamchosha ndundu mbovu.
Ehe.
Mbovu.
Alafu kuna biashara ambayo nimeisikia Uswahili. Kuna biashara ambayo nimeisikia Uswahilini inaitwa ndundu. Mama yetu huyu, kwa wale msijua maana ya ndundu, mama anataka tuelezee ndundu ni nini na ikoje na Uswahilini inatokaje. Mama tuelezee maana ya ndundu.
Nasemaje, vijora si mtu asojua ndundu, vijora vile visivaliwe sana, wananichosha.
Kwa asiyejua ndundu ndo nini?
Vijora mtu avae mara moja mara pili auze ndundu. So anaweka paka vinatoboka toboka vya kupiga winda, mimi sivitaki.
Sawa mamangu, subiri bado wala hujaongea sahihi. Nasemaje? Kuna mtu yuko pale analisikia tu neno la ndundu au ndo mara ya kwanza kulijua ndundu. Ili ajue ndundu ni nini, ndo nataka wewe umuelezee ndundu ikoje.
Aha, ndundu vijora. Ndundu vijora visivaliwe, nguo yoyote iliyokuwa mwilini kwa mtu. Unaweza hata wewe fulana uliovaa ikaitwa ndundu. Kwa vile hajanunua yeye, sio ya ndani, hata chupi unaweza ukaita ndundu.
Hata ya ndani.
Ilofuliwa, ilokuwa mpya inaitwa mpya. Lakini ilokuwa ishavaliwa na binadamu mwenzio, wewe umekuja kuiona tu unanunua kwa mtu rejareja, inakuwa inaitwa ndundu. Na ndundu hizi natangaza zisivaliwe sana mpaka vifikie zinatoboka kufikia kama za kupiga winda, inakuwa mimi wananichosha.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo wewe ndo una
Ndio hilo. Na badia, mimi naitwa Badia Pambe.
bagia pambe, unauza bagia.
Ndo kazi yangu inaoneka mjini.
Jamani Uswahilini raha jamani.
Pilipili nyongeza.
Huko Masaki kazi kama hizo mnazipatia wapi?
Habari za kutugombanisha na mama Naima mnikome jamani.
Kwa hiyo wewe ndo unauza ndundu au wewe unanunua ndundu?
Huyu dada yangu ndo msili wangu, mtu ache kidogo.
Kwa hiyo huyu ni bosi wa ndundu.
Mimi bosi wa ndundu.
Wewe ndo unanunua mandundu.
Sio nanunua. Yaani mimi wananiletea wanawake wenzangu, naenda kutembeza.
Aha.
Nafanya biashara. Mtu akiniambia hii hapa, akiniambia 3000 nauza 3000, akiniambia 4000 nauza 4000. Akiniambia 3000 mimi naweka yangu jelo au buku.
Sawa mamangu, nimeshakuelewa. Haya, kipindi hichi sijui kinaona na watu wengi. Mama Samia yule pale anakuangalia, unamwambia nini mama kwa wewe mwanamke mwenzie?
Mimi Mama Samia namwambia tu asilete mkopo wa bei kali kwa ajili anatuletea kausha damu, watu zinakausha mpaka tunauza nguo zetu ndani, hatukai kwa amani. Ndio hizo zinaitwa ndundu kasababisha Mama Samia. Maana mikopo inaitwa mama imeletwa chupe mkononi, mtu akienda kuchukua leo hela kesho arudishe. Kajitafuta saa ngapi?
Ndio.
Kwa maana bora kidogo atuletee mkopo ule wa kukata wiki, mtu anaweza kujitafuta.
Ndio.
Maana sasa hivi wanawake hatukai na nguo mitaani humu. Wakivaa leo kesho ipo mtaani, sio kama mtu anapenda.
Ndio.
Inakuwa maregesho yanatubana. Ndio hilo.
Kwa hilo ndo ombi lako kwa Mama Samia.
Ndo ombi langu hilo kwa Mama Samia.
Mama Samia awaletee mkopo wa bei rahisi.
Badia na atangazaje? Nasema hakula badia pilipili nyongeza.
Kumbe ndo msemo wako. Pilipili nyongeza. Haya, na wewe labda dada yangu unamwambia nini Mama Samia?
Mimi Mama Samia kitu cha kumwambia sana sina. Mimi kiuwi changu cha hawa wanafiki wa mtaani. Mimi Mama Samia mumpumzishe. Yaani yule mtu mumpumzishe. Ila hawa wanafiki hawa. Yaani hawa wanikome. Hiyo jeliko hiki wanikome.
Basi sawa jamani. Tumeshamaliza au kuna mwingine tena ana lingine la zaidi? Ili nikiondoka hapa nimeondoka, kesho narudi tena. Kuna mwingine ana la zaidi?
Hayupo. Mimi la zaidi sina, ila ndio hivyo tu, kuanzia kuna baa mpaka foma mpaka kiburuko magenge 20 kuomeni kuongelea wenzenu.
Wasikome wapige topu mara tano, topu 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 topu.
Ndio mwanangu.
Topu topu mara ngapi? Jamani, Uswahilini bwana, nimeondoka na neno moja tu. Umeona? Uswahilini nimeondoka na neno moja ambalo linaitwa baruza. Hilo neno mimi ndo nimelikariri. Hilo ndo baruza. Baruza, kuna baruza la ndundu na baruza la nini? La umbea, yani la matukio.
Na maisha yetu.
Kuna baruza la nini lingine? Yaani mabaruza yapo mengi sana na Uswahilini bwana kuna maneno ya kubaruza dada kashanielezea hapa maana kubaruza. Eti dadangu, kubaruza ni nini jamani?
Kupiga umbea, yani kusema kitu kisichokuhusu, kinachokuhusu wewe unalopoka tu.
Ndio kubaruza.
Ndio kubaruza.
Kumbe kubaruza ni umbea, kuongea kitu ambacho
Kinachokuhusu, kisichokuhusu wewe unabaruza hata kama unaongeza chumvi. Ndio maana neno baruza hiyo.
Na ndimu na pilipili wanaongeza.
Aha, kwa ndo jamani watazamaji, kubaruza mshapewa maana yake. Maana yake ni umbea, kuongea kitu ambacho hujaruhusiwa. Umepeleka taarifa, yani mara yako, yani kuna neno umbea.
Peleka taarifa bila kutumwa, yani hiyo mpeleka taarifa bila kutumwa. Ndio maana ukifika pale shoga yangu njoo kubaruzie, kwa maana hiyo wewe mchonganishi na mnafiki.
Nimekuja kugundua maana baruza, baruza maana yake ni umbea.
Na aache.
Aha. Basi sawa. Uswahilini kunakuwa na matatizo mengi sana, mengi sana. Kwa hapa nimekuja na dada zangu hapa tunapiga story huku Uswahilini kunakuwa na matukio mengi sana, mengi sana ambayo yanatendeka ukiachana na hili la naa. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanaishi Masaki, wanaoishi Posta, umeona ambao hawajawahi kukanyaga huku Mbagala, labda Buza wapi, si ndio? Wanatamani sana kujua maisha ya huku Uswahilini yakoje. Hivi unaweza ukawaelezea labda kwa ufupi maisha ya Uswahilini, yani tabu zake, shida zake na raha zake?
Mbaya. Yaani mbaya, tunapata shida huku Uswahilini. Wanapenda sana kufuatiliana, kuharibiana majina. Tena yani sana Mbagala. Mbagala kakangu wa shamba. Yaani wanafiki wanapenda kumfuatilia mtu. Mbagala usikonde. Mimi kama mimi mama ya hapa. Kutwa mama yake asilika. Kutwa mama ya hivi. Mara mama ya sijui bwana yake sijui anamtesa. Yaani kaanza kufuatilia nafuatilia na kutwa. Mpaka bwanangu kaenda kunipima mimi ukimwi. Anakuja kuonesha wanafiki ukimwi sina, na wanaongea hivyo mashoga zangu. Na sijajua kitu gani kinachowauma juu yangu. Sina uzuri, sina ubaya, sina chamana, lakini wananifuatilia. Unene wanao wao, pesa wanazo wao, lakini Wananifuatilia mimi. Ila siwashangai sana na washamba, labda kutoka na babangu kaniachia kibanda cha ulisi, afu wazazi wao hawajawachia kibanda cha ulisi kinawauma.
Baruza, baruza.
Yaani hicho wananikera sana, kuniharibia jina langu iweje kama iweje sitaki. Kukonda kawaida. Yaani maisha ya leo kukonda kawaida. Lakini kutwa iweje, iweje, iweje. Yaani kaka wanikome. Hilo wanikome. Nukta naeka jina langu wanikome. Nimewachoka, nimewavumilia muda. Wasilizue neno, iweje kaongea. Yaani imekuwa kama star wao hapa Kiburugwa. Kipi nilichowazidi nauliza? Au kutoka na baba zao nyumba za ulisi hawana. Yaani hiko kinaniuma sana. Waniache na mwili wangu afu bashi yangu ndo anaufagilia mwili huu. Hiyo mili yao wao wanaokula vidonge vya ukimwi wao, mimi waniache na mwili wangu. Kama nimekonda, nimeisha, sina maisha, waniache na maisha yangu. Wao na mili yao wanaonenepa ovyo ovyo, wanakula midonge ya ukimwi wao, kaza kunisingizia mimi iweje, wanikome. Yaani hivyo inaniuma sana. Kwa sababu hiyo mili ingekuwa mali, wasingekula dawa ovyo watu wakanenepa. Yaani bwanangu mwili anaupenda, wanikome, wasinifuatilie. Na kibanda cha ulisi ninacho na napambana nacho afu mtoto wa kike peke yangu.
Baruza, baruza, baruza tena.
Hivyo yani.
Jamani, dada yangu kaongea kwa uchungu sana. Anasema jamani, nyie mnamfuatilia, mnemwambia kama ameathirika, mwanaume wake anamtesa.
Kibanda cha
Sasa dukuduku lake ameliongea lote, ameshaongea. Na amesema hataki kuwataja, ila ujumbe ushawafikia.
Wanajijua. Yaani hao watu wanajijua.
Ujumbe ushawafikia. Na sio huyu tu, na hapa kuna wengi wana matatizo yao.
Wanajijua. Wanajijua hao watu.
Hapa kuna dada yangu Mabrichi, labda na wewe labda una dukuduku lako.
sana tu.
Na ila lipi?
Mtau kwa umbea, kufuatiliana. Matida anakonda, Matida sasa hivi alikuwa mnene, Matida alikuwa anatako, Matida si alikuwa anatako, si amekonda, imehusiana. Ni vidonge kama nilikuwa nakunywa tuko tuna meza wote. Mpaka sasa hivi kukonda. Kila mtu afanye maisha yake, anafanya kuangalia Matida akafanya hivi. Matida sasa hivi mbona karudisha kodi? Matida sijui mbona analala chini. Nimelala chini, nimelala juu ya mti, haimuhusu mtu. Habari za kufuatiliana kama nani kisigino mimi sitaki. Kila mtu afanye maisha yake. Nimedanga, nimeuza keshi, nimekopesha, ni ya kwangu. Sihitaji mtu anifuatilie, sihitaji mtu anifuatilie. Oh, nacheza sijui kwenye tarumbeta, sijui na Saula, sijui nafanya nini na wewe Saula. Kila mtu na mwili wake. Sijakodi kwa mtu na wala sijamwambia kwamba naomba vua wala sijui vaa. Kila mtu afanye mambo yake. Habari ya mtu anakuchukua kwenye shughuli yake, unaenda kucheza, mwisho wa picha mambo yote yanarudi mtaani, sitaki.
Bwana, jamaa huyu kaumizwa sana maneno aliyoongea dada hapa.
Kamera kijani, habari ndio hiyo.
Nasikia anapita hata anamwambia wape wape mama mkwe.
Wapi mama mkwe?
We
Wapi vidonge vyao? Kuna wajua watu wengine kama maombea watu, kuwachunguza watu. Hawapati maisha yao.
wale wale wanakuangalia.
Wapi hao? Fanya maisha yako wewe. Nyumba ya ulisi inauzwa.
Nyumba ya ulisi Milioni 5.
Inauzwa milioni 5. Dalali shamwambia.
Do.
Dalali kanjenje.
Haya.
Dalali kanjenje.
Tunashukuru sana. Asante sana bwana. Blaza naye kaumia. Kaumia. Najua hapa ni wengi sana. Kuna wengine wamekaa pale chungu mzima, wapo wengi mtaani.
Anajifanya mashoga mashoga
Majino pembe, majino
Mbona? Wote hawa pia wana madukuduku yao. Na wengine huku wapo wengi tu. Dada labda na wewe.
Mimi nasema na hivi wale vifurugobe wanapenda kufuatilia mambo ya watu. Wewe kifurugobe, wewe kunguni wewe, naomba kokote ulipo hapo unanisikia, naomba koma kunifuatilia. Sina mengi sana, nadhani mwenyewe anajijua.
Hebu mtaje.
Siwezi kumtaja jina ila kashajijua, Mwafula mtu mzima jau. Na
Mnafiki anajitambua, haina haja kumtaja mtu jina lake.
Mnafiki anajitambua. Anajulikana Kiburugwa, makazi maalum hana huyo mtu.
Wanajulikana Kiburugwa, wanakuchekea mijino pembe bwana.
Banda la ulisi hana huyo mtu hapa Kiburugwa, hajulikani anakaa wapi.
Sasa hem subiri. Hem subiri. Hem subiri. Hem subiri kwanza. Huyu kuna kitu ambacho sijaelewa. Huyo mnafiki, huyo mnafiki kamnafikia huyu, kamnafikia na wewe na wewe. Huyo mtu mmoja.
Yaani hapa wako
mmoja, yani mimi nimeachana na bwanangu, mambo maneno kibao anaongea kwa bwana gani haswa, na akanikuta na geto langu, kanikuta kila kitu changu, mbwa mmoja tu.
Kwa hiyo ni huyo mtu mmoja.
Hapo mgombanishi wa maneno.
Gombani kajibabina huyo.
Anatoa maneno huko, oh, iweje msiba na achizi amezimia.
Peleka huko anarudisha huko.
Nisizimie msiba mamangu mzazi, nizimie msiba na achizi. Inahusu. Eti iweje kazimia mara mbili na alichwana na achizi, mimi kudanga sina. Ningekuwa mdangaji ningedanga kwangu ningepata hela.
Wewe kata.
Wewe na achizi mimi simtumi kwenda kudanga. Yaani anaongea sana, anamtuma na achizi akadange apate la vijola.
Baruza, baruza, baruza.
Na kesho na mume
Yaani mimi Hivi na wale wanaopenda kufuatilia maisha ya watu naomba wakome popote mlipo. Naomba mkome. Tena mimi ndo mniache.
Miaka 800.
Miaka 800. Na haya kuna mama yangu hapa naye na mama naye la kwako.
Tena mambo haya.
Nasemaje? Hiyo ndo kazi yao wanawake wa Mbagala.
Njoo baruze, njoo baruze.
Hawana kazi wala kibarua. Ukicha tu fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Wakikuona tu unacheka mtu vizuri wanakwambia wewe ndio wakuletea maneno fulani, wewe hapa ndo analetaga kisimani kwake. Kumbe huyu wala anakuja na habari zingine tu. Lakini wakija pale wanaona wewe kama ndo anakuletea maneno ya kinafiki. Sasa maneno ya ugombanishi mimi sipendi.
Huyo mmoja.
Huyo mmoja. Mimi maneno ya ugombanishi sipendi. Napenda nicheke na kila mtu.
Inabidi bwana huyo mtu mimi nimtafute. Sio kweli. Nahisi kama mnamsingizia. Maana haiwezekani 1 2 3 4. Au tumtaje.
Anajijua atajua kwa sababu gani?
Ema anayejiamini, mwanamke anayejiamini hapa.
Kwani ajijui kama kijuso?
Mwanamke anayejiamini asimame mbele ya mtaje.
Anajijua atajue nani wakati kila mtu ana jina lake.
Mtaje hata AKA. Hata AKA yake.
Kila mtu ana jina lake, atajue nani wakati yeye kijuso?
Ujumbe akiupata yani ana mwenyewe anatambua.
Uso umemchongoka, umepalama kama jiwe la kiyama.
Au mnamuogopa?
Kwani amuogope nani?
Hata tumuogope.
Sasa mbona mumtaji?
Yaani tunamheshimu tu.
Hatuna tu huo muda, tunamtunzia heshima.
Basi baada ya hapa mtaniambia ni nani ili mimi nimtafute.
Njoo baruze huku, njoo baruze. Mambo yako.
Nimtafute. Na bado hapo kuna madukuduku mengi hapa, kuna madada zangu wengi tu hapa. Wana madukuduku. Haya.
Mpenzi wako amekukera, njoo hapa, mambo yako live.
Haya, sikia sasa, sikia. Alafu kwamba kuna kauli udada aliiongea kwamba ya kuambiwa yeye
Habari ya kukaa mtu kumpigia simu bwana wangu kwamba analewa mpaka anajikojolea, haya haimuhusu mtu. Habari ya kumpigia mtu simu bwana wangu eti nalewa mpaka anajikojolea, sijui na mwagalazi kwenye shughuli, na yeye amwage, hajazuiliwa mtu.
anasema
Maisha yangu aniachie mwenyewe. Mjini kila mtu kaja na nauli yake, hamna. Kama nimekuja na gari la mshahara, kama nimekuja na gari la mkaa, nimekuja na gari la kabeji, nimekuja na gari la viazi, haimuhusu mtu mjini. Kila mtu na maisha yake. Nimelala chini, huyo bwana wangu kanibwaga, haya baki na wewe. Kijuso wa mtaa, maana wewe mtaa wote wanakupigia saluti. Sasa fanya yako, yangu niachie mwenyewe.
Emu mpe lani moja ambayo akilisikia lazima alie.
Nadhani kwa haya tu amemtosha.
Lani, nataka lani moja tu ile, mpe moja.
Huyo mama mamae.
Eh?
Huyo mama mamae, sala moja huyo.
Huyu baba baba.
Hatari. Jamani, haya. Okay, sawa. Basi kuna kitu kimoja ambacho nitaka niwaulize kwa sababu inasemekana kuna kauli uliiongea kwamba kuna watu wewe wanakusingizia umeathirika.
Umemchoka.
Si ndio? Na si kweli.
Alafu huyu anayenibaruzia mimi ananifuatilia maisha yangu. Hana godoro, hana chumba.
Kubaruza ndo nini?
Kubaruza si ndo kama haya tunawabaruza umbea. Kwa hiyo hana chumba, hana godoro. Yaani wanamtimua kama kunguru, hata ndugu zake wamemchoka. Anapolala mimi sipajui. Lakini nashangaa ananifuatilia kwangu mimi. Kila akiniona sehemu anafanya kazi ya kumpigia simu bwana wangu, mara au Matilda amefanya hivi, mara Matilda amevua nguo, mara Matilda sio amefanya kitu gani. Bwana wangu mpaka kaniacha. Sasa nimemwachia yeye kisha tamta.
Na upo single.
Na niko single na tamba, niko live. Twende kaangalia hicho kitanda changu, japokuwa maisha ya sifa sina, ila na haya ya kawaida.
Haya, Matilda jamani anakuambia yupo single. Wewe umefanya mpaka aachane na bwana wake, yupo single sasa. Anatamba, ana kitanda, ana TV inchi 50.
Tamba live bila chenga na vitu vyangu vya kawaida, sina vitu vya sifa.
Ana TV inchi 50, ana kitanda chake cha 600,000. Umeona chumba kiko full.
Kama ana shida nimtunze tena vyombo, maana nilimtunza mara ya kwanza hajaniletea hiyo hisani, hata kama nilimtunza buku, lakini nashangaa ananifuatilia kama kisigino, sijui nimemlia nini chake. Sasa huyo bwana nimemwachia atambe naye mtaani
Kwa hiyo sasa huyo huyo kakugombanisha bwana wako wewe, bwana wako wewe na bwana wako wewe.
Mimi kunigombanisha hawezi.
na kwenye ndoa mtu mwenyewe akae.
Mimi yani kwanza mimi na wembambangu wananijua nina bahati zangu mjini. Wakiniachanisha na Lama jioni napata mwingine. Yaani wajitahidi. Yaani wajitahidi. Yaani nina nyota zangu japo na wembamba yangu ndio maana nionea donge. Hivyo.
Baluza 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 mambo nje.
Okay, sawa sawa. Sasa hili swala la kusema kwamba inasemekana kwamba asilimia nyingi sana ya wadada wa huku wapi huku Mbagala, tuseme Mbagala,
Napenda kufuatiliana sana.
Ndio tukujua.
asilimia nyingi sana kona baa watoto wa kike ndio wanaongoza sana kwa ufuska kuliko mama saizi ya kati.
Hapa
Hiyo mama yenyewe inadanga.
hiyo mimi mama
Tena inatembea uchi ya mbwa. Bora mimi nina ujistiri. Wanatembea uchi watu wazima visheti.
Kwa hiyo hicho kitu ni uongo ama ni kweli?
Nakwambiaje kudanga? Yaani uruka ya mtu.
Binafsi yangu mimi na akili zangu siwezi kudanga.
Ndio.
Biashara naziweza, mimi dalali mkubwa hapa.
Ah, wewe ni dalali. Jamani, kumbe huyu ni dalali.
Yaani mimi dalali, siuzi uchi. Mimi dalali. Wao wanaodanga wanaotembea uchi. Mimi mtu mwenye
Sasa mimi nikajua labda nikija hapa labda kuna changamoto nyingi ukiachana na mambo. Kwa nini kila uswahilini ukienda labda utakuta changamoto kubwa sana ni mambo ya umbea? Hamna kitu kingine
Kuoneana tu hivyo. Yaani kuoneana tu hivyo.
Kwani waloimba
Kwa mili yao walovimba kama chura, sisi tulikuwa wembamba ndo kazi ya kutunyanyasa. Hawajui kama sasa hivi wembamba ndo habari ya mjini.
Na inasemekana kwamba Mbagala wanaongoza sana kwa kupigana watoto wa kike.
Lakini mimi sasa hivi nimestaafu.
Nakwambiaje sana, na ukizingua unazinguliwa. Yaani kwa sasa hivi uombe wanaongea, bora tukamatane mkononi tukungutane.
Sasa hivi mimi nimestaafu.
Unamweza?
Namuweza, simuogopi mtu zaidi ya Mungu.
Usiweze kwa sababu gani?
Yaani namuweza.
Kweli?
Ila unaamua tu heshima.
Namuweza huyo mtu. Kwa maneno anaoniongelea kisengesenge, bora ni yani aje tuvaane.
Kama unamweza mtaje jina.
Mimi kumtaja jina siwezi, anajijua.
Atajua jina wakati kila mtu ana jina lake.
Huyo mtu anajijua. Yaani huyo mtu mnafiki hatari. Mnafiki hatari, asikuone. Umepigana bwana kuika hapa.
Basi sawa. Ukiachana na huyo kwa wanaume, labda changamoto za wanaume wa Mbagala zikoje? Labda mabodaboda wapi? Changamoto zao.
Boda boda changamoto zao mimi naona za kawaida. Tunaona kama kaka zetu, afu ndo mabwana zetu.
Tunaishi nao yani.
Hivyo yani tunaishi nao yani. Hawana shida.
Hawana shida. Kwa changamoto huku ni wanawake tu.
Riski sana tu. Wanawake
Kufuatiliana mara umevaa hivi, mara kila siku
Yaani wenyewe kwa wenyewe.
wenyewe kwa wenyewe.
unapenda shughuli. Niwe napenda shughuli, niwe napenda nini, lakini mimi kila mtu na maisha yake hapa mjini, kwa sababu mimi hapa nilipo nafanya biashara zangu za kujiajiri mwenyewe. Nauza uji wa lishe.
Ujualishe.
Nauza uji wa lishe ndio biashara yangu kubwa, lakini niwe na danga, niwe nafanya nini, kila mtu na maisha yake.
Mtu akitaka labda anataka uji yuko labda Sinza au yupo Tabata, unaweza kumpelekea?
Ni hela yako tu.
Unafanya deliver.
Nafanya ndio.
Deliver ni nini?
Si kuna nini deliver? Basi sikumletea mteja.
Kumletea mteja. Kumletea nini sasa?
Kumletea biashara ambayo ninaweza mimi.
Ndio deliver. Kweli?
Ndio.
Na find
Find utajua wewe. Unanichosha naongea sana.
Nakuchosha. Ah, jamani, huyu Matrida, so Matrida wa Manyanya, Matrida wa Mbagala. Anakuambia kwamba yeye anafanya deliver kama ukihitaji uji, ni uji tu au kuna kingine?
Kuna uji wa mchele, kuna maziwa.
Sasa labda mtu anataka labda hapa ndo unapiga promo biashara yako sasa, ili mtu wa mbali akiwa anataka labda biashara yako. Eti piga promo sasa, hapa ndo fursa yako, watu wanaona biashara yako.
Acha ujinga. Acha ujinga, acha ujinga.
Bwana, mimi nauza kitu fulani, inapatikana sehemu fulani, contact zangu ndio hizo hapo.
Sasa hivi umekuwa adimu.
Eti au wewe unauzia kuku tu Mbagala
Nauzia viwandani.
Vaeni vijora tuuze.
viwandani? Sasa ndo contact zako labda, au labda hiyo ni private, yani contact zako ili watu wakitaka uji deliver, watu wanakutafuta.
Ndio biashara zetu.
Ukihitaji nitakutafuta.
Ah, utanitafuta. Basi sawa. Atakayehitaji uji au chochote katika biashara yake aliyosema, basi atanitafuta mimi, mimi nitamtafuta yeye, utafanywa deliver. Na deliver siku zote anafanya mwanaume, yupo special. Boda boda, usije kajua anakuletea yeye. Boda boda akawekwa special kwa ajili ya kuleta uji. Ehe. Yupo boda boda special, sio kama analeta yeye. Maana kuna watu hapa walikuwa wanasubiria tu wataje namba ya simu, lakini namba mwezi mkaipata. Sawa? Ah, mama yangu bwana, tukiachana na tukio hili la umbea umbea uswahilini kwa wanawake, labda kuna tukio gani ambalo lingine ambalo limekuwa too much hapa uswahilini?
Too much sijalipata.
Eh?
Too much sijalipata, nimelipata ili too much ili la naa kusingiziwa kufa.
Too much hujalipata,
Nimelipata ili la naa kusingiziwa kufa.
hilo ndio umelipata. Tofauti na hilo huna changamoto yote, labda unapokaa maji kwenye nyumba za kupanga nini?
Sina. Mimi sijapanga. Changamoto kama nyumba ya familia kukosana kawaida.
Ah, wewe unaishi kwenye nyumba yako, umepangisha?
Sijapangisha familia.
Hujapangisha. Dada yangu wewe umepanga? Ah, dada yangu amepanga. Unaweza labda ukaeleza, labda mimi nataka tuongee masuala ya uswahilini, labda changamoto za uwenye nyumba, yani kwenye kupanga zikoje?
Yaani mimi
Maana kuna mwingine labda anaishi huko Posta, tunazungumzia watu ambao hawaishi huko, wanahitaji labda kuja kukaa uswahilini, lakini maisha ya kupanga, anataka kufahamu sheria, utaratibu, umeona eh?
Sheria, utaratibu za nyumba za kupanga zikoje, changamoto zake zikoje, mtu yule pale anataka kufahamu, je, inakuweje?
Mimi naona changamoto zake za kawaida.
Kama zipi ndio zielezee sasa, ndio unamuelekeza yule pale anataka kuja kuishi Uswahilini.
Uswahilini kuna mtihani tu. Kwa sababu gani? Mimi nahisi unapanga chumba Kwenye nyumba za kupanga kuna mambo mengi, kufuatiliana, umbea ndo kama hivyo, mambo ya uswazi.
Kwenye nyumba za kupanga.
Umekula hiki mtu kwa kufuatilia, umevaa hiki kwa kufuatilia, kodi unalipa mwenyewe, umeme unalipa mwenyewe, lakini bado mtu anafanya nini? Anakufuatilia.
Anakufuatilia.
Yaani hivyo yani.
Ni hivyo tu, changamoto ndio hizo hizo.
Mimi naona ndio hizo tu. Yaani kufuatiliana fuatiliana tu.
Uswahilini.
Uswahilini yani. Usiingize kitu kipya. Yule mtu leo kaingiza kitu kipya, kesho kitatoka. Si changu, chako.
Ndio. Na labda kuhusu masuala ya life, maisha, labda kwenye kula, kufanyeje, mwingine labda anataka kuja Uswahilini, anasema labda Uswahilini bwana, nikienda maisha kule ya huku kwetu sisi ni gharama, kula ni gharama. Je, huku Uswahilini nikienda maisha yetu atakuweje?
Maisha yetu sio Uswahilini unavyotaka wewe ndio hivyo hivyo. Pesa yako yani.
Pesa yako.
Ukiamua kula dagaa utakula kutokana na hela yako. Ukiamua kula nyama utakula. Maisha ya kushindana yani hivyo yani, kushindana na pesa yako.
Inasemekana kwamba Uswahilini ukiwa na shilingi 2000 unaweza ukala kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Mimi siwezi. Japo na mwili wangu lakini siwezi.
Lakini inawezekana.
Inawezekana kwa hao lakini mimi siwezi.
Wewe bajeti yako shilingi ngapi?
Dalali kama mimi siwezi, labda nishike 8,000 au 10,000.
Wewe 8,000.
Na wanangu.
Na wanao. Labda 8,000 unaishi single, shilingi 2000.
Mimi 2000 hainitoshi.
Haitoshi. Wewe dada unalizungumziaje? Eti dada yangu. Hilo la kuhusu bajeti ya Uswahilini, labda wewe kwa siku asubuhi mpaka jioni unatumia bajeti ya shilingi ngapi?
Inategemea.
Inategemea na nini?
Inategemea labda kama kuna baadhi ya vitu vipo ndani nikaanza nikatumia labda 2000, 3000, 5000 kawaida, labda 7000 kawaida, labda inategemea na mboga yenyewe ninayohitaji.
Inategemea na mboga. Kwa hiyo maisha ya Uswahilini inasemekana kwamba ni rahisi kuliko ya huko wenzetu wanapoishi.
Ni rahisi Mbagala.
Kwa hiyo unawashauri watu wanaokaa sehemu za mbalimbali huko waje huko Uswahilini au wasije?
Kwanza vyumba bei rahisi.
Vyumba bei rahisi. Vyumba sasa hapo hujafafanua vizuri, vyumba vya aina gani?
Vyumba vya umeme kuna 25,000, kuna 35,000, kuna 30,000, kuna 40,000, kuna 45,000, kuna 60,000. Yaani ni hela yako tu, uwezo wako. Kwa hiyo uwezo wako unaishi. Na vyakula kama hivyo bei rahisi. Mchele ukaweza ukapata huko 2000, 2400, 2200 ukatumia.
Ndio. Wewe ushawahi kuishi maisha tofauti na Uswahilini?
Sijawahi.
Hujawahi. Labda kuishi Kinondoni huko, Magomeni, wapi huko, ni sehemu ambazo za maisha ya gharama hujawahi kuishi? Aha. Basi sawa. Bado nachukua changamoto nyingi sana za mtaani. Hapa nakutana na dada yangu mrembo hapa. Tunapiga naye story kuhusu changamoto za mtaani zinavyotokea tokea. Umeona? Mambo vipi?
Poa.
Dada yangu anaitwa nani?
Naitwa Yusra au Neila G.
Yusra nani? Au Neila G. Hiyo AKA.
Yeah.
Neila G bwana, nimekuja hapa mtaani, hapa naamini ndio mtaani kwa kina Naa, si ndio eh? Ehe. Tukiachana na changamoto za Naa, tukiachana na changamoto za umbea umbea, ambao umbea umbea tushasikiliza kwa dada zetu, labda wewe changamoto gani nyingine ambao labda dada zetu wameisahau ambao ulikuwa nao wewe?
Mimi changamoto yetu hapa barabara, tusaidie barabara. Maana mimi ninapokaa huko maji yanapita mpaka mlangoni yani.
Barabara ipi, kubwa au ya mtaa?
Barabara ya mtaa.
Ehe, I mean hii hapa, si ndio?
Sio hii ninapokaa hapo kwa Yamba hapo.
Ipi? Hapo kwa Yamba ile pale. Aha.
Pale kwa Yamba makaburini pale.
Ehe. Pale ndo changamoto dada. Aha, yaani barabara iweje sasa unataka wewe?
Barabara pale watutengenezee kama kuna mtaro, maana maji yanapita pale kwenye nyumba za watu wanabomoa ukuta.
Anabomoa ukuta. Kwa ndo naiambia serikali wasaidie hii.
Watusaidie.
Mlishawahi kwenda labda serikali ya mtaa au sehemu yote kulizungumzia hili swala?
Wenyewe viongozi si wanaona, wanapita wanaona.
Viongozi wanaona. Sasa anaweza kiongozi akawa anaona, abidi wale wakumbushwe, nyinyi inabidi ndio wakuwakumbusha.
Kumbuka kuna wenyekiti wanaona kabisa maji yanavyopita yale wanayaona.
Ndio swali nasemaje, mlishawahi hata siku moja kwenda kwa mwenyekiti kulizungumza hili swala?
Kwangu mimi sijawahi, sijui kwa watu wengine.
Kwa hiyo kero unayo wewe tu,
Sio mimi peke yangu, kero wanao watu wengi, lakini watu wanashindwa kuongea.
wanashindwa kuongea sababu ya barabara. Kiachana na hiyo, changamoto gani nyingine?
Hakuna changamoto nyingine.
Wewe umbea umbea hujausikia? Wewe hamna mtu anayekufuatilia?
Umbea upo mtaani kwetu. Umbea upo.
Kama upi wewe ambao mtu labda ambaye anayekufuatilia kwa maisha yako una?
Mimi sijui. Kwanza mimi hata ukiniongelea nakaa kimya na kudharau.
Kweli unaonekana. Wewe umeolewa?
Sijaolewa, mimi ni mwanafunzi.
Mwanafunzi wa shule gani?
Nasoma chuo.
Chuo gani?
Chuo cha guide pale Temeke.
Ah, tour guide. Unasomea nini?
Nasomea mambo ya tour guide.
Ah, tour guide. Aha, okay sawa. Tour guide sasa mwingine hajui. Ndio kama mimi sijui ni wewe kuuza tour guide ya utalii.
Mambo ya utalii yani namaanisha.
Jamani tour guide kumbe ndo mambo ya utalii. Aha, nilikuwa sijui. Eti nyinyi mlikuwa mnajua kama tour guide ndo mambo ya
Hatujui. Najua kwamba ni mambo ya utalii.
Nyinyi mlikuwa mnajua?
Mimi najua
Tour guide mambo ya utalii. Utalii wa nini sasa? Ni wanyama au utalii wa
kutembeza wageni ikiwa wanyama
kutembeza wageni? Wageni wa aina gani?
wote, ikiwa anayotoka nje ya nchi, ikiwa wa hapa hapa au mwenyewe.
Ndio inaitwaje?
Ndio mambo ya utalii, ndio kutembeza wageni.
Taja jina.
Tour guide.
Tour guide. Aha, tour guide dada yangu ameshasema. Hapa kuna dada yangu mwingine naona yuko busy hapa na simu. Dada mambo.
Yaani wale wanaoiba mabwana za watu waache, wale wanaofuatilia maisha ya watu nao waache. Mimi ndio nilishawaambia. Yaani atakayemchukua kwangu mimi labda mimi simuone. Na uzuri wenyewe ananijua. Labda nisimuone, atende naye huko, ila sio kwangu mimi.
Wewe bwana wako amechukuliwa.
Walishai kumchukua lakini walimchukua.
Nani Madebe?
So Madebe. Madebe mimi sio mpenzi wangu, Madebe mimi rafiki yangu.
Ah, rafiki yako.
Kwa alivyomchukua, huyo alomchukua bahasha yangu mimi alijua kilichomkuta. Na alama yangu anayo mpaka kesho.
Tatu.
Alama yangu anayo mpaka kesho, alomwiba bwana yangu tatu ya nini?
Ah, yaani si ndio, yaani ulimng'ata ulimfanya?
Sikumng'ata. Si nilimpiga tu. Mara yote nitakayemkuta naye nampiga. Yaani hata kama wewe ulikuwa ex wa bahasha yangu mimi, alafu bahasha yangu mimi hakutaki na wewe ushajua kabisa mimi huyu nimeshaachana naye, ukaniona naye mara mbili mara tatu hujafanya chochote na wewe mwenyewe ukawamelizia kweli mimi nimeachana naye.
Ndio.
Siku ukija kuniletea mimi shobo mimi nakuumiza.
Ah, sawa basi mpe neno moja bahasha yako.
Bahasha yangu mimi nampenda.
Mpenzi wako unaompenda, mpe neno moja. Yule pale ndo anakuangalia pale.
Nampenda.
Mwambie sasa hapo. Mfano sasa, sikia sasa. Ndo yupo hapa, sikia sasa.
Huyu ana vituko.
Mpenzi wako unaompenda yupo hapa mbele sasa.
Basi nakupenda mume wangu.
Ndo umwambie sasa, niambie mimi.
Nakupenda mume wangu. Basi. Mengine tena sio ya kuropoka yote jamani, eh?
Kweli eh?
Nampenda mpenzi wangu na nitaendelea kumpenda kwa sababu yeye ananipenda.
Basi sawa, haina shida.
Alafu pia nasema na kuna baadhi ya watu foma na kiburugwa yake. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu, nilikuwa naishi naye, kanikuta kwenye chumba changu, kimazaga, yani kila kitu, mazingira yote ya ndani ya kwangu, kaja yeye na nguo zake. Sijui mnanielewa. Imetokea tafulani tumeachana. Kuna watu wazima, watoto wadogo, kila umri wanaongea, oh Mafeka konda sio hivi na hivi, chula kisa chula, chula huyo nani? Na wewe ambaye unaishi naye, naomba ishi naye, sitaki unikalie vikao, sitaki uniongelee. Yani hivyo. Sina shida ya bwana, na bwana mwenyewe anajua nilikuwa na mcontrol. Sio mnanielewa? Na popote na namtaji jina anaitwa Chula. Yeye mwenyewe anaelewa mimi nilikuwa namzingatia.
Bwana wako anaitwa Chula.
Anaitwa Chula, anaishi Foma. Tena popote alipo salamu zimfikie. Na huyo mwanamke wake sipendi anifuatilie, sipendi anifuatilie na maisha yangu. Na sipo naye, nimeachana naye.
Ah, yaani wewe bwana hauko naye.
Na sio kaniacha, nimemwacha, ila watu wanatangaza skendo mbaya. Mimi namng'ang'ania, sijui hivi na hivi, akatendo ananing'ang'ania mimi na meseji zake hapa ninazo.
Ndio.
Kuanzia WhatsApp, Facebook mpaka kawaida meseji zake ninazo na ananitaka ndo ndo ndo. Yaani mimi tu ndo simtaki. Yaani hivyo, na wale watu wazima ambao wanaongeongea shit tofauti, naomba wakome. Na wewe Chula mimi ndo simtaki, ila yeye ananitaka. Na message ninazo shahidi. Yaani hivyo tu.
Na message unazo shehe.
Message ninazo shahidi.
Ndio, yaani ndio anakutumia message wewe anakutaka.
Ananitaka ila mimi simtaki. Ila kuna watu wanaongeongea vibaya. Oh maface, yani mambo mengi tu. Kwa hiyo nimechoka na mambo yao.
Nilikuwa na dada zangu hapa tunapiga story mbili tatu. Kwanza tulikuwa tunazungumza kuhusu issue ya Naa, na tulimkosa. I mean kwamba kesho tutarudi tena, tutamtafuta na tutapiga naye story. Kwa hiyo kesho tutarudi tena kwa mara ya pili, tutaongea naye na pamoja na majirani wengine ambao tujaongea nao, tutaongea nao. Na hapa pia nilikuwa napiga story na dada zangu na madukuduku yao, wameeleza kuna mambo ya umbea. Uswahili kuna umbea mwingi sana. Ila kuna baadhi ya vitu wamevificha ficha, hivyo vingine tutauliza kesho. Ni sio umbea tu, kuna maneno mengi sana uswahilini au mambo mengi sana uswahilini yanatokea. Kuna uchawi, kuna wizi, kuna vitu kibao vinatokea tokea uswahilini. Umeona? Kwa hiyo sasa mengi zaidi tutakuja tutaongea kesho.
Na hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu hiki cha Mtaani Kwetu TV. Usikose kusubscribe na kutazama kipindi chetu Mtaani Kwetu TV.
Oho, o jamani, huyo huyo huyo. O jamani, nimezoea uswahilini, Masaki nkafanye nini wakati mtaani kwetu kuna watu hawana hata dini? Au ni ng'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ni ng'oi o mama, au nitoi mtaani kwetu, au ni ng'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ni ng'oi o mama, au nitoi.